لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، والصلاة والسلام على المصطفى الذي بعث بالقرآن هاديا ومبشرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chetu bwana wetu mwalimu wetu Nabii Muhammadin, rehma na amani zimfikie,
اللهم صل وسلم عليه.
bila kupoteza muda, maana muda naona yatupa kishogo. Tukiendelea na somo letu la hadithi, tumefika hadithi ya 21. An Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka. Qala qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Hadha al-hadith akhrajahu Muslim min riwayat Hisham ibn Urwa عن أبيه عن Sufyan, وسفيان هو ابن عبد الله الثقفي، له صحبة وكان عاملا لعمر ابن الخطاب على الطائف. Hii hadithi amepokea Imam Muslim, asema Sufyan kutoka kwa Sufyan kijana cha Abdillahi, radhi za Allah zimshukie, asema qultu ya Rasulullah, nilinena kumwambia Mtume, niambie neno katika Uislamu, ilo neno ambalo kwamba utaniambia sitomuuliza mwingineo baada yako asiyokuwa wewe. Mtume akasema amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha ulingane. Qaulu Sufyanu, hii ni kauli ya Sufyan ibn Abdillahi linabii, kumwambia Mtume, qul li, sema kuniambia mimi, fil islami, katika Uislamu, qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Hii ni kauli ya Sufyan kumwambia Mtume, niambie mimi kauli ama neno ambalo kwamba sitomuuliza mwingine baada yako. Talaba minhu an yuallimahu kalaman jami'an liamri lislami. Sufyani alitaka kwa Mtume amfundishe yeye kalaman, maneno, jamian, maneno ambayo kwamba imekusanya mambo katika Uislamu, kafian, tena ya kutosheleza, hata mpaka la yahtaja ba'dahu, haitajia hatohitajia baada yake, ila ghairi, kwa mwingine. Faqala an-nabiyu, Mtume akanena, kul, sema wewe Sufyan, amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane, kisha uwe na msimamo. Wa fi riwayati ukhra, na katika riwaya nyingine, kul rabbi Allah, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, thumma istaqim, kisha ulingane. Hadha, hii ni mustaqim au istaqim, hiyo imetolewa katika kauli yake Mtume, katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suratu Fussilat.
Allah anena, innal ladhina, hakika wale ambao kwamba qalu rabbuna Allah, wananena wanasema hakika Mwenyezi Mungu rabbuna Allah, hakika Mwenyezi Mungu wetu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, hata shida hata nini ikawapata, wanakuwa na msimamo, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika washukia wao, alla takhafu, kwa kuwa wasinini, wasikuwe na hofu, wala tahzanu, wale wasiwe na huzuni, waabshiru, na wanabashiriwa, biljannati, pepo, allati ambayo kwamba kuntum tuadun, pepo ambayo kwamba wamaidiwa. Wa qawluhu azza wa jalla, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Fa aslu listiqamati, na misingi ya istiqama, alqalbu, ni moyo. Siku zote alistiqama hupatikana kwa moyo, maana bila moyo mtu hukosa ule nini, istiqama. Tena istiqama yenyewe nini? Ala tauhidi, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu. Hiyo istiqama yako, msimamo wako inakuwa kwa nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unampokesha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, si wewe unasema huku Mwenyezi Mungu ni mmoja, mara huku yani uko na wasiwasi, mara Mungu Baba, mara Mungu Mwana, mara Mungu Mtakatifu. Hapana, unampokesha Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, kama fassara, kama alivyofasiri Abu Bakar Siddiq wa ghairu na wengineo, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Al-Ahqaf, ya surat Ahqaf aya 13. Biannahum, kwa kuwa wao, lam yaltafitu, hawageuki geuki mara huku mara huku, ila ghairi, kwa wengineo, kama vile wenzetu wanakwambia mara Mungu ni huyu Yesu ni Mungu, mara Mungu ni mwana, mara Mungu mpaka unashangaa vipi? Ndio anakwambia hakika wao la yaltafitu, hawageuki geuki, hawazingizingi, ila ghairi, kwa chenginecho. Famata istaqama alqalbu, na pindi moyo ukilingana ukiwa na msimamo, ala maarifati llahi, kumjua Mwenyezi Mungu. Pindi moyo ikiwa na msimamo, mi Mwenyezi Mungu ni mmoja, mtume wangu ni mmoja, hamna cha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu sijui Yesu, hamna kitu kama hicho. Na ukamjua Mwenyezi Mungu ni mmoja, na wa ala khashyatihi, na kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu, wa ijlalihi, na kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa mahabatihi, na kuwa pia na hofu kwa Mwenyezi Mungu, wa mahabbatihi, na kumpenda Mwenyezi Mungu, wa iradatihi, na kumtaka yeye Mwenyezi Mungu, wa rajaihi, kumtarajia Mwenyezi Mungu, matarajio yako yote ni kwa Mwenyezi Mungu, wa duaihi, na unamuomba Mwenyezi Mungu, wa tawakkuli alaihi, na unatawakali kwa Mwenyezi Mungu. Si kitu kidogo, shida amekupata kidogo, bali utawakali wewe ndio wacha mimi niende kwa nani? Kwa mtambuzi, niangalie shida iko wapi. Hapana, ufai, unafaa unakuwa na msimamo. Mwenyezi Mungu ameharamisha hini. Wa i'radi, na kupinga amma siwahu, ambao kwamba wale ambao kwamba wanajiita wao kwa wao ni Mungu. Kama unapinga, kama kuna mwenye juzi amejitokeza kutoka Kakamega huko anajiita yeye Mungu, alishuka duniani toka zamani, anajiita Mungu. So wewe unabaki na msimamo wako, vitu kama hivyo ama watu kama hao unawapinga. Istaqamatil jawarihu, viungo vyote vya mwili itakuwa na msimamo. Roho yako ama moyo wako ukiwa unajua Mwenyezi Mungu, unamuogopa yeye, Unampenda yeye, matarajio yako yote ni kwake yeye. Hivi viungo vingine vitakuwa na msimamo. Istaqamat aljawarihu kulluha, viungo vyote vitakuwa na msimamo ala taatihi, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu. Macho itaogopa kuangalia nini kitu cha mtu katamani, na huu mkono pia utaogopa kuchukua kalamu ya huyu bila ruhusa yake, na huu mguu utaogopa kuenda kutembea kwa ajili ya nini? Kutongoleza, kufitinisha watu ama udaku. Na fariji yako pia itaogopa kuzini, kuchovya chovya watoto wa watu. Pindi moyo ukilingana, ukiwa unajua Mwenyezi Mungu, unakuwa na msimamo. Fa innahu, hakika huo moyo huwa malikul a'dha'i, naye ni mfalme, yeye amemiliki nini? Viungo vyote vya mwili. Moyo ndio ina drive, moyo ndio ina drive hivyo viungo vyote. Wahiya junuduhu, na hivyo viungo hivi viungo ni jeshi lake, ni maskari zake. Fa idha istaqama almaliku, na huyu mfalme akilingana au mwenye kumiliki akilingana, istaqamat junuduhu, wale jeshi lake ama askari zake pia watakuwa na msimamo, wa riayahu, na wale wachunga wake. Wakadhalika, na vile vile, fasir qawluhu ta'ala faaqim wajhaka lidini hanifa. Faaqim, elekeza, wajhaka, uso wako, lidini hanifa, katika dini ulio sawa, katika dini ya sawa sawa, katika dini ya kupondosha batil na kusimamisha haki. Biikhlasi alqasdi, kwa ikhlasi, tena umekusudia nini? Umekusudia Mwenyezi Mungu, wa iradatihi, na kumtaka yeye, wahdahu, peke yake, si mwingine, la sharika lahu, ana mshirika. Wa a'dhamu, na kitu bora zaidi ama kitu kubwa zaidi, ma yurai, chenye kuchungwa, istaqamatuhu, kulingana kwake ama kuwa na msimamo kwake, baada alqalbi, baada ya moyo, min aljawarihi, kutokamana na viungo, lisani, ni ulimi. Fa innahu, hakika hiyo ulimi, tarjamanu, ni yenye kufasiri, alqalba, moyo, walmuabbiru anhu, na yenye kueleza moyo ulimi. Walihadha, na kwa hini, amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam bil istiqamati, kwa kunini? Kuwa na msimamo, kwa kulingana. Wasahu, na akausia, baada dhalika, bihifdhi lisanihi, kwa kuhifadhi nini? Ulimi. Wa fi musnad al-Ahmad, wa fi musnad, katika musnad al-Imam Ahmad, an Anas an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yastaqimu imanu, imani haitolingana, haitokuwa na msimamo, abdin, ya mja wowote, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wako ulingane, uwe na msimamo, unampokesha Mwenyezi Mungu, unamuogopa yeye, unampenda yeye, unamtarajia yeye, yani kila kitu unamwegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Wala yastaqimu qalbu, wala moyo haitolingana, hata yastaqima lisanu, mpaka nini? Ulimi ulingane. Maana ulimi huu, ulimi ndio kila kitu. Wanakwambia ulimi ni nyama, lakini yaweza kupelekea mahali pabaya ulimi huu usipochunga ulimi. Mpaka hapa nitakomea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيب الله.